Leo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya nchi ya Misri katika maonesho haya ya 48 ya kimataifa ya hapa Dar es Salaam. Hizi ni program za nchi imekuwa inafanyika katika miaka miwili mitatu iliyopita, lakini mwaka huu imekuwa na msisimko mkubwa kwa sababu nchi saba zinakuwa zina siku zao maalum, na kumekuwa na siku ya leo, siku ya Egypt, tumeweza kusikia nini kilichopo katika nchi ya Misri na nini tunaweza kufanya katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi ya Misri. Kama tulivyoona katika data ambazo tulipewa kwamba bado tunapeleka vitu vya dola milioni 1, lakini wao na sisi tunachukua milioni 60. Kwa hiyo kusema kweli bado iko nani upande wao zaidi, lakini kama Tanzania tuna vitu vingi vya kujifunza na kuwapelekea wenzetu katika nchi ya Egypt. Unajua nchi ya Misri tunazungumza masuala ya chakula, tunaweza kuwasiliana tukafanya biashara za chakula, biashara ya vitu vya umeme na biashara nyingi. Kusema kweli ni nchi iliyo position nzuri kwa Tanzania kama tutaitumia vizuri, na hata wa Egypt watu wa Misri watakuwa na nafasi nzuri ya kutumia katika nchi yetu ya Tanzania.
Jina naitwa Hamis Dunia, ni meneja uenezi na masoko kutoka ZIPA. ZIPA ni mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Tumeshiriki katika maonyesho ya 48 ya Dar es Salaam International Trade Fair kwa lengo la kuwatafuta wawekezaji kutoka nchi mbalimbali. Na leo tumekutana hapa katika siku ya Egypt au tunasema Egypt Day ambayo imehusisha forum ambayo tunasema ni ile kongamano la biashara pamoja na mambo mengine yanayohusiana na Egypt. Kimsingi mwamko ulikuwa mzuri. Taasisi tuna zinafika 36 kutoka Egypt tumeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba, na katika forum yetu ya leo kuna kampuni tofauti katika sekta mbalimbali zimeshiriki, ikiwemo sekta za ujenzi, engineers, sekta nyingine zinahusiana na mambo ya blue economy. Kwa upande wa Zanzibar, sekta ambayo tunazitangaza Zanzibar, tunatangaza ni fursa zilizokuwa katika uchumi wa blue. Ndio hiyo ndo national agenda ambayo sasa hivi tunaenda nayo. Tukisema blue economy tunasema zile fursa zilizokuwemo katika bahari na pembezoni mwa bahari. Kwa maana kuwa tunaongelea mambo ya utalii, tunaongelea mambo ya uvuvi, tunaongelea issue za aquaculture kwa maana kwa ukulima wa baharini, kwa ile tunaongelea mwani na vitu vingine. Lakini vile vile Zanzibar tunaongelea kwamba issue za maritime trade and transportation, usafiri wa bahari, na tunaongelea Zanzibar tumediscover uwepo wa mafuta na gesi. Kwa hiyo tunatafuta wawekezaji ambao watakuwepo katika maeneo hayo. Ukiachia sekta hiyo, Zanzibar vile vile tunatafuta wawekezaji katika real estate, tunasema ule ujenzi wa zile nyumba za biashara na makazi. Kwa hiyo kiujumla hizo ni fursa ambazo Zanzibar tunazitangaza pamoja na nyingine, na tuko hapa kwa ajili ya kutafuta wawekezaji kutoka Misri na sehemu nyingine. Asanteni sana.
Trade Fair Sabasaba. It's a very successful event. As I said in my speech, I see the development that happened from last year to this, and I wish it to always develop. And I look forward to always have participation of Egyptian companies. This year we had the participation of 26 companies in very diversified fields and products over an area of 300 meters. We were honored by giving us the best pavilion of this year's round, and we're thankful for the Tanzanian side for this honoring. This day is very special because Egypt and Tanzania, we share 60 years of diplomatic relations. We are celebrating this year 60 years of diplomatic relations. On history, we have very strong historical relations in all spheres. On the leadership levels, we are always encouraged to further see and foster the cooperation in all spheres of possible cooperation. And we, as the embassy here, we're always trying to find means and ways to better improve our cooperation, because our people and our history and our continent, they deserve this. So such an event and day, it helps us in moving forward our relations, in fostering trade, in finding investment opportunities, in increasing trade and exchange between the two sisterly countries. So it's a very important event, and I hope that the meetings will bear fruit, and inshallah we see better and improved cooperation in trade and investment between both countries.
Thank you.